Okay, licha ya siku ya jana Faima kuendelea kutupa madongo kwake Rayvanny, inaonekana Faima bwana bado hajamaliza, kuna kitu ambacho anacho moyoni na anaendelea kukitoa mdogo mdogo. So kupitia Insta story yake Faima ameendelea kuandika kwamba kuandika jumbe vijembe, naweza nikasema kwenda kwa mzazi mwenzake. Ameanza na kuandika, unajaribu kutafuta mzani kwangu, koma we. Lakini akaendelea na kusema kwamba wenye bwana yenu mwambieni mwanaume wenu asinitumie meseji, mimi nitamchakaza. Please ambieni bwana yenu asinitumie meseji. Ehe. Lakini tukiachana na hiyo, Faima hajachoka bado, akaendelea, yani is like anakaa muda mchache and then anaendelea kutuma jumbe. Akaandika tena, umekaa upo bize kunitafutia sababu, unataka tuwe na mzani sawa, wewe una matendo hadi shetani anakuogopa. Nikisema ni yaweke matendo yako hapa duniani itakushangaa, hapa dunia itakushangaa. Hakuna mtu anaweza kukusogelea, maana wewe sio binadamu wa kawaida. Wewe niache, usinitafute, kwani lazima kuwa na mimi? Si utafute wengine, achana na mimi, maana vita yangu hutoiweza. Ushukuru tu, nakupa kaheshima kadogo na kuhifadhi kwa sababu ya hiki kiumbe, basi bila hivyo wewe ungejuta. Ni maneno ya kwake Faima. Faima amefanywa nini na Rayvanny? Na maana kuna kitu ambacho kinaendelea kinamuumiza sana Faima mpaka kufika hatua na kusema kwamba kinachomfanya ampe heshima Rayvanny ni kile kiumbe, namaanisha ni yule mtoto ambaye wamepata naye pamoja. So kuna vitu ambavyo vinaendelea vinazidi kumchanganya Faima. Okay, hayo ni maneno ya kwake mwanadada Faima ambaye ameandika kupitia Insta story yake. By the way, mimi naitwa Jojo TZ na hii ni Galaxi Media. Endelea kutufuatilia uweze kupata taarifa zaidi za kiburudani kutoka ndani pamoja na nje ya Tanzania.